Ni tarehe 9 Disemba mwaka 2021, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako rukuza vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikumbukwe leo ni siku ya kusherehekea miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, na moja kwa moja tuanze urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni kazi inaendelea, Samia asema tujivune tulipofikia si haba, ataja mafanikio 6 yaliyopatikana. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ni uhuru leo ulioleta makubwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limepambwa na picha za marais 6 waliowahi kuiongoza Tanzania. Na pia gazeti Habari Leo limeandika toleo maalum miaka 60 ya uhuru linapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Habari Leo, mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Haluta Continua. Ni miaka 60 ya uhuru ambayo Watanzania wanasherekea wakiwa na mengi ya kukumbuka nchi ilipotoka, ilipo na inapokwenda, lakini kuna mengi ya kujivunia na changamoto ambazo wanatamani kuona zinapatiwa ufumbuzi. Samia ataja mambo 6 ya kujivunia. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 3, ukurasa wa 4, ukurasa wa 5, ukurasa wa 8, ukurasa wa 10, ukurasa wa 19, 20 na 21. Lakini pia lipo jarida la kurasa 48. Pata nakala yako ya gazeti Mwananchi liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti Mwananchi limepambwa na picha hapa za viongozi mbalimbali wa Tanzania. Tukiachana na gazeti Mwananchi, tulitazame sasa gazeti Uhuru lenye habari iliyopewa kipaumbele ni miaka 60 ya uhuru, tutembee kifua mbele, Rais Samia asema dira mpya ya mpango wa maendeleo 2025-2050 kuandaliwa, lengo likiwa ni kugusa uchumi wa mtu mmoja mmoja, awataka wa Tanzania kutokuwa wanyonge. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika CCM yajivunia mafanikio kede kede, yabainisha usimamizi imara wa tunu za taifa, amani, umoja, mshikamano, uzalendo na utulivu. Habari katika ukurasa wa 3. Uhusiano wa Tanzania China waimarika, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika miaka 60 ya uhuru, gazeti la Uhuru, habari imeandikwa katika ukurasa wa 13 wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Samia azidi kudumisha umoja nchini, Mangula, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwinyi aanza kuwalipa walioathirika na Master Life, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Majira katika ukurasa wa mbele lenyewe limeandika miaka 60 ya uhuru, sherehe kutikisa leo, maadhimisho yanafanyika taifa likiwa kwenye uthubutu, moyo wa kujitegemea, kujiamini, kujenga nchi na kuboresha maisha ya watu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika mapambano ya korona viwanja vya ndege nchini yasisitizwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. CCM wakerwa na wanaoendeleza kampeni siasa muda wote. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Majira. Pata nakala yako ya gazeti Majira ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika siku hii leo, siku ya uhuru. Tukiachana na gazeti Majira, ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu, Mwanga wa Jamii, lenye limeandika miaka 60 ya uhuru, mambo 6 muhimu, hotuba ya Samia, Kagame, Kenyatta, watu wa nchini, maadhimisho. Ukurasa wa 8 umeandika kwa urefu zaidi habari hii ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele. Chongolo Mbatia wakinzana, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mwanafunzi apewa kifungo cha nje kosa Kutoa mimba. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe yaliyomo limeandika polisi waonya uhalifu maadhimisho ya uhuru. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limepambwa na picha hapa ya askari wa jeshi la wananchi Tanzania akiwa amebeba silaha pamoja na mizigo mbalimbali. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wengi zaidi wachunguzwa kesi ya Sabaya. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Mbappe azungumzia penati ya Messi. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Simba yaimarika, Yanga yakamilika. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe leo 9 Disemba. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Mikononi mwangu ninalo gazeti Tanzania Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni miaka 60 ya uhuru, Rais Samia akoleza kasi ya maendeleo, aweka historia mapinduzi ukuaji uchumi, ni kiongozi mzalendo mwenye uthubutu, uwekezaji washika kasi, ajira zaongezeka, utekelezaji wa ilani ya CCM kwa kasi vitendo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Tanzania Leo. Tanzania Leo limeandika Tanzania haiwezi kuwa ya kampeni siasa chongolo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika mfahamu Samia Suluhu Hassan Hangaya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Tanzania Leo. Rais wa kwanza mwanamke mwenye maono Sarakikya, miaka 60 ya uhuru ina historia pana. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. CCM yajivunia mafanikio makubwa ya maendeleo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 16. Lakini pia shaka uthubutu wa Samia umefungua nchi kiuchumi. Habari katika ukurasa wa 5. Michezo ni rekodi tu Liverpool UCL. Habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Tanzania Leo, mikononi mwangu ninalo gazeti Mwangaza, uchumi wetu maendeleo yetu, ikiwa leo ni toleo maalum kwa ajili ya miaka 60 ya uhuru, lenye limeandika miaka 60 ya uhuru, umri wa kuishi waongezeka. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limepambwa na picha za viongozi mbalimbali waliowahi kuongoza Tanzania, likiandika awamu 6 za uongozi Tanzania. Msekwa ataka mfumo wa vyama vingi uendelee. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Kiini cha Nyerere kwenda UN mara mbili kudai uhuru. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwangaza. Mwangaza limeandika CCM tumefanya makubwa, tuko imara. Habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti Mwangaza limeandika miaka 60 ya uhuru na ndoto za Nyerere. Habari katika ukurasa wa 4. Utawala wa Simba Yanga ligi kuu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwangaza. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari lenyewe katika ukurasa wa mbele limeandika miaka 60 ya uhuru, happy birthday Tanzania. Rais Samia ahutubia taifa akieleza mafanikio lukuki miaka 60 ya uhuru. Uhuru Kenyatta kushiriki maadhimisho akiwa mgeni rasmi leo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mambo yaliyombeba Rais Samia, wanawake 100 duniani ni kufanya mabadiliko makubwa katika maendeleo ndani ya muda mfupi, kutekeleza kwa nguvu zote masharti ya kujikinga na ugonjwa hatari wa korona, kuimarisha zaidi ushirikiano wa kimataifa, kusimamisha uchumi kuimarika licha ya athari za korona, kuimarisha zaidi demokrasia na uhuru wa vyombo vya habari. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Dr. Mwinyi awarejeshea fedha wananchi waliotapeliwa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Makamba watoa wasiwasi wa Tanzania mradi wa umeme Rufiji. Tanzania yanadi bidhaa za kilimo nchini Marekani. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo. Tukianza kwa kulitazama gazeti Mwanaspoti katakiwa ya michezo na burudani, lenyewe limeandika Kariakoo Derby Simba Yanga Jumamosi hii uwanja wa Mkapa, mechi itapigwa saa 11 jioni. Refa ni Eri Sasi. Hapa ahamtoki.
Majeshi mazito yaandaliwa kuimaliza show mapema. Nabi Pablo watoa kauli. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, ni kuelekea Kariakoo Derby. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ligi kuu bara leo Alhamisi ni Azam FC vs Kagera Sugar saa 1 kamili usiku Azam Complex Chamazi. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Sport Extra mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hamtuwezi kisoka kifedha, mabosi Simba Sports Club wavamia kambi usiku, rekodi za mwamuzi lazima mtu afungwe. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Sport Extra limeandika Pablo, Yanga ni wazuri ila tutawafunga rasmi, Yanga yamfuata mbadala wa Diarra. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Taifa Stars yaahidi furaha kwa Mkapa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha mpya Simba anza na Yanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Lakini pia Sport Extra inayo ratiba hapa ni Arsenal vs Southampton Jumamosi saa 12 jioni, lakini pia Chelsea vs Leeds ni Jumamosi saa 12 jioni. Pata nakala yako ya gazeti ya Sport Extra ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika ni Simba vs Yanga Desemba 11 uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kufika hapa nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.